Amani ya Mungu idumu kwetu.
Idumu na kwa wengine wote pia.
Leo nataka tuchanganue vizazi ambavyo Fumbakasa na Mwasi waliweza kuzaa Afrika ya Kati, kwa maana ya ROBASASTA, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo, ili tuweze kujua na kuwaambia ndugu na jamaa waweze kufahamu kwanza kale ilikuweko kabla hawa Wakongomani hawajakuwepo, hawa Watanzania hawajakuwepo, na hawa watu wote ni mizao imeyotokana na watu kadhaa. Yaani watu fulani ndio waliwazaa watu wengine, na wale watu wakatililika, tukapatikana mpaka sisi kwa miaka mingi mno. Sasa tusipoyasema hayana faida, lakini tukiyasema yatakuwa na faida kwa sababu watu watakuwa wameyaweka na watajua imekuwaje. Unaona? Kwa hiyo ROBASASTA ni kubwa sana. ROBASASTA ni kubwa sana. ROBASASTA ndo jina la Kongo. Kongo ilikuja kupata jina la Kongo baada ya Kongolo Mwambi kuwa mtawala mkubwa katika kabila la Bakongo. Huko ndiko alianza kutawanya jina lake kwa namna moja au nyingine. Alikuwa ni Radimer. Labda tupite kwenye njia za kitabu kwanza, alafu baada ya hapo tutakuja kujua ni kwamba Wakongomani wote duniani mnatakiwa kutafuta Sende ESUPRYY DE Ochi. Hii ndiyo itawafanyeni nyinyi kuokoka, kuondokana na maisha mlionayo. Maisha mlionayo mmejitengenezea, mnafanya Kongo ya dhahabu, mnafanya vitu gani? Kuweni makini sana, haya ni maisha na mnazidi kupoteza watu kwa vitu tu vya kusalitiwa kwa mambo machache. Kwa hiyo kitu hichi nakizungumza ni kwa sababu ya ROBASASTA ya Kongo, kwa maana ndiyo mzao umeofanya Afrika ya Kati ikapata watu wengi kwa asilimia kubwa. Alafu utambuzi unakuwa mdogo kwa watu ambao wanaishi mazingira ya nchi kama hizi. Ni masikitiko makubwa mno kupita kiasi. Wakongomani wenye akili, kwa maana ya watu wa ROBASASTA, watoto wa Mwanzalu na Mpangolo, wanatakiwa kuelewa kwamba moja kwa moja sisi wote tulizaliwa na watu wawili ambao walikuja kuzaliwa na Abe na Echa, ambao ni mtu wa kwanza na mke wake, katika nchi ya sita bara la Afrika Arikas, kuweza kupata watu. Kwa hiyo tunataka umakini mkubwa sana hapa. Nataka umakini mkubwa sana kwa nyinyi kunisikiliza, umakini wa kutosha mno. Na habari hii ukiisikia, mwambie mkongomani mwingine yoyote, ili uweze kujua kwamba umefikia wakati wa nyinyi kujua kweli na muachane na hayo mazingira mlioyashikilia yasiyokuwa na maana. Kuwa na mazingira ya viimani imani visivyoeleweka, mnashindwa kuabudu Mungu wakati Kongo ilikuwa na mazingira ya kujua Mungu wa kweli. Yote mmeyaacha. Ni vitu ambavyo vinaleta masikitiko makubwa sana. Tunasikitikia kwa sababu ni vizazi, na sisi tunatakiwa kusema haya kwa sababu tumeachiwa na wazee. Kwa kuwa wazee wameacha haya, tutayasema kwa sababu tumepewa tu mdomo. Tutayazungumza. Huu mdomo ndio kazi yake kuzungumza. Tuzungumze ili tuweke sawa, ili nyie muweze kupata uelewa wa kuokoka katika hayo matatizo yaliyopo na yanazozidi kuzagamaa ndani yenu.
Kwa makabila tofauti. Labda tusome hichi kitabu. Hichi kitabu mkitafute. Tena mkitafute kwa gharama yoyote, kwa maana mkikipata moja kwa moja mtajua ni namna gani mnajitoa, mnajinasua kwenye mtego mgumu, mnajinasua kwenye matatizo magumu yanayowakabili. Afrika ya Kati imepata watu wengi ni kwa sababu ya ROBASASTA kuzaliwa watu hawa wafuatao ambao mtasikia mizao yake. Hebu tusaidie kidogo kwenye kitabu kutusomea sehemu ya ROBASASTA ili tuweze kupata ukumbusho kidogo kwa ndugu zetu wanaotusikiliza kwa amani na wema ili waweze kujua nini kinatakiwa.
Maelezo ya Fumba Kasa na Mwasi kwa nchi ya ROBASASTA au Kongo kwa leo.
Haya ndo maelezo ya Fumba Kasa na mke wake Mwasi kwa ardhi au kwa udongo wa ROBASASTA ambayo ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo hivi leo.
ROBASASTA inatambulika kama nchi ya Kongo au Zaire kwa utawala.
Sawa.
Nchi hiyo mtu wa kwanza alimzaa Mwanzalule na Mpangolo, na hao ndio walikuwa watoto wa kwanza katika nchi hiyo. Na hao watoto walifanikiwa kuzaa baada ya makuzi yao na kupata mapacha 36. Watoto mapacha 10 waliwazaa katika eneo la Pungu ambalo ni pori la Fizi kwa sasa huko Kongo, na watoto mapacha wengine 10 aliwazaa katika eneo la Kisangani ndani ya Kongo hiyo hiyo.
Huyu ni Mwanzalulu na Mpangolo. Baada ya kuzaliwa na Abe na Echa, kwa maana ya Fumba Kasa na Mwasi, wamezaa watoto 10 10 wakiwa wanaenda wanawapa baadhi ya sehemu na milima tofauti ili waweze kugawanyika kama mizao ya kale ilivyozungumzia. Mtu zamani alikuwa akizaa, unatakiwa kuwachukua watoto wako unawakabidhi milima. Zamani watu walikuwa wanapewa milima kwa maana baadaye wakishapanda vijiji wanakuja kukutana, wanafanya tambiko kwa maana ya kuhadisiana neno elombe, kwa jue jinsi gani ya kukutana. Hii ilikuwa ni agizo zamani, kwa sababu watu hawakuwa wamekaa kama miogo zamani wamerundikana pamoja, hawakuwa hivyo. Zamani watu walikuwa wanagawika, wanawekwa sehemu mbalimbali. Unasikia Mwanzalulu hapa amezaa watoto 10, amewazaa kwenye pori la Pungu. Eneo la Pungu ni pori la Fizi ambayo ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na yeye amezaliwa hapo. Sehemu hiyo ndio kwa Mwanzalulu na Mpangolo amezaliwa, na yeye anazaa kwa mujibu wa baba yake. Sasa anawaendelea kuwagawa wale watoto kwa maana ya kuwapeleka sehemu tofauti ili maisha yaweze kusonga kwa wale watu ambao tayari amewatoa tumboni kwake. Tuendelee.
Watoto mapacha wengine 10 aliwazaa katika eneo la Matadi.
Matadi pia amezaa watoto wengine 10.
Na mapacha wengine 6 aliwazaa sehemu ambayo inaitwa Ekoro,
Watoto 6 wa Mwanzalulu na Mpangolo, wengine tena alienda kuweka kijiwe mahala panaitwa Ekoro,
ambayo ni Equateur,
ambayo ni Equateur Mandenga kwa sasa hivi.
Basi watoto hao walizalika katika mfumo wa mapacha.
Watoto hawa walizaliwa wote kwenye mfumo wa mapacha,
Kila mmoja kupewa eneo la, kila mmoja kupewa shamba lake baada ya makuzi.
Kila mmoja akapewa shamba lake baada ya makuzi.
Majina ya watoto hao ni kama ifuatavyo.
Hao watoto sasa wanavyoitwa majina yao kutoka kwa wazazi wao.
Kutoka pacha wa kwanza mpaka wa 36.
Sawa.
Wa kwanza ni Rukuka na Zumba.
Rukuka na Zumba ambaye ndio Rukuga anayetambulika kwa jina la Rukuga na dada yake Zumba.
Wa pili ni Kilomo na Chabanga.
Mzao wa pili ni Kilomo na Chabanga.
Wa tatu ni Zumele na Kishe.
Watoto watatu ni Zumele na Kishe.
Wa nne ni Aboga na Narokolo.
Wa nne ni Abogana na Rokolo.
Wa tano ni Kiseule na Bombo.
Wa tano ni Kiseule na Bombo.
Sita ni Shabanga na Kambango.
Shabanga na Kambango.
Saba ni Luto na Duigele.
Akazaliwa Luto na Duigele.
Nane ni Sarobo na Niongomo.
Akazaliwa Sarobo na Niongomo.
Tisa ni Mboma na Luitere.
Mboma na Luitere wakafuatia.
10 ni Sese na Gambayo.
Watoto wa 10 ni Sese na Gambayo.
11 ni Zaomo na Mtalo.
Zaomo na Mtalo ni kizazi cha 11.
12 ni Lube na Chibenga.
12 ni Lube na Chibenga.
13 ni Gaba na Musolele.
13 ni Gaba na Musolele.
14 ni Rengamai na Maise.
14 ni Ringamai na Maise.
15 ni Fovo na Zikalango.
15 ni Fovo na Zikalango.
16 ni Mbanda na Lutaba.
16 ni Mbanda na Lutaba.
17 ni Zimbere na Kafumu.
Akazaliwa Zimbere na Kafumu.
18 ni Kwayoko na Nderemi.
Akazaliwa Kwayoko na Nderemi.
19 ni Solori na Mwingana.
Solori na Muingana.
20 ni Supe na Bambalo.
Supe na Bambalolo akafatia.
21 ni Kabo na Kabolosa.
Kabo na Kabolosa wakazaliwa.
22 ni Mbondo na Eshimi.
22 ni Mbondo na Eshimya.
23 ni Fuaile na Misero.
23 ni Faile na Misero.
24 ni Mutikimbi na Zabra.
Mtoto wa 24 ni Mutikimbi na Zabra.
25 ni Ngumbalo na Zeve.
25 ni Ngumbalo na Zeve.
26 ni Korongo na Zeze.
Akazaliwa Korongo na Zeze.
27 ni Miliala na Kabotola.
Miliala na Kabotola.
28 ni Obami na Zimbami.
Obami na Zimbami.
29 ni Birago na Nyeshe.
Birago na Nyeshe.
30 ni Msembo na Luize.
Msembo na Luize ni watoto wa 30.
31 ni Kasanga na Pere.
Kasanga na Pere.
32 ni Kibombolo na Rumese.
Kibombolo na Rumese.
33 ni Kabanga na Mwete.
Kabanga na Mwete.
34 ni Kikonde na Daparara.
Kikonde na Daparara.
35 ni Kabokalami na Sumembe.
Kabokalami na Sumembe.
36 ni Hiroe na Gabi.
Mtoto wa mwisho, watoto wa mwisho wa Mwanzalulu na Mpangolo ni Hiroye na Gabi. Hiroye na Gabi ndo watoto wa mwisho kuzaliwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo. Vizazi hivi ndio vimewafanya watu wote hawa mnawaona watu wanaishi wametoka kwa wazazi hapa. Wamezaliwa watu wengi sana. Mbondo na Heshima amezaa, amekwenda Togo, amezaa kule Togo, amekuja amezaa Ubembe, amekuja ameendelea na mazingira yote. Unaona? Kilomo na Chabanga amezaa kule Gungu, Zumele na Kishe. Unaona? Wamezaa huko Kubampangi na Munu Kikwiti. Ambako ukisikia huko Kikwiti, Maequateur Mandenga kule wamezaa kina Abogana na Rokolo, wamezaliwa watu wengi katika vitu hivi. Ambao hawa wote ndio mababu. Ukisikia mababu wanaopaswa kukumbukwa katika siku ya Elombe na watu waliozaliwa ROBASASTA ya kizazi cha Afrika ya Kati, mkakosa kuwakumbuka hawa, nyie mmelaaniwa. Hawa ndo vizazi vya kwanza kutoka kwa mtu wa kwanza, na hawa ndo wazazi wenu nyinyi, ambao mkikosa kujua hapa hamjui foundation yenu nyinyi mlipatikana vipi. Hawa ndo wazazi walizaliwa mpaka leo mmetokea kutunza na hichi kitu kipo. Hii ni Saint Esprit de Ochi. Kwa kile mtakacho kitafuta, mtakuja mtakipata na kitakuwa ni msaada mkubwa sana kwenu. Hii ni watu wa ROBASASTA kwa mizao ya watu wote waliozaliwa mle, Wangala, Wakusu, Wakasai, Wafulero, Washi. Vizazi vyote vimetokana na hawa watu wote. Wa unasikia Wandande, wanani wote wametoka humo. Bavila, Bakavimvila, wanani wale wote. Vizazi hivi ndio vimezaa mpaka umetokea Brazzaville. Brazzaville ukisikia ile nchi ya nani, Burkina Faso. Burkina Faso ni kizazi kutoka ROBASASTA ya Kongo. Wamezaliwa watu wengi katika kugawanyika, kwa maana hawa watoto wamezaa kwa miaka mingi mno. Leo watu tupo pasina kujitambua tumetokea sehemu gani. Ni tatizo kubwa sana. Ni tatizo kubwa mno kupita kiasi. Tumebaki tumenakiri mavitu ambayo sisi hayatujengi na wala hayawezi kutupa umoja wa sisi kujitambua wapi tumezaliwa na wazazi gani. Wazazi wote tunakuwa tunawaita mashetani, kitu ambacho ni hatari mno kwa dunia ya leo. Ni hatari sana kwa dunia ya sasa hivi kuchukua wazazi wakifa tunawaita kuwa ni mashetani, alafu tunataka tubarikiwe na viumbe ambavyo vinakuja sisi kutupotosha na kutudanganya hapa duniani, alafu sijui mnataka uelewa kutoka wapi. Ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo hili linazungumzwa hapa ni historia kamili na fupi ambayo itawafanyeni nyinyi kwanza muweze kutafuta yaliyoko humu, alafu yatawasaidieni. Sio kwamba wamezaliwa ni Wangala peke yao, wako watu chungu mzima humu na wamechanganuliwa 1 2 3, ambao ni msaada wa kujua Mungu mnayepaswa kumwabudu, na taratibu zingine zote muachane nazo ili muweze kujua kila kitu ambacho kiliachwa na wazee. Wazee wa kuacha vitu kwenye mapango, huko kwenye mapango kulibaki dhahabu, kukabaki vitu gani na nini, lakini agenda waliacha kwenye Saint Esprit de Ochi na haikupotea, na hiyo ndio itakaa kwa niaba ya watu wote, kwa sababu hii sio imani ya mtu, hii ni agenda ya watu wote kumjua Mungu katika kweli. Kwa hiyo tusikilize mpaka hapo mwisho, alafu tutaendelea kufahamishana mengine yatakayojiri zaidi ya haya, ili kuweza kujua na kukuza ufahamu wetu kwa pamoja. Asante.
Hao ndio walikuwa wajukuu wa Fumbakasa.
Hao ndio walikuwa wajukuu wa Fumbakasa sasa.
Au mtu wa kwanza katika ardhi ya ROBASASTA nchini Kongo.
Sawa.
Watoto hao wa Mwanzalule na Mpangolo wapo 72.
Hivyo vizazi vilizaliwa hapo viko vizazi 72.
Kwa vizazi 36.
Kwa vizazi 36, ina maana 36 ukijumlisha mara mbili unapata 72.
Basi historia iliendelea kwa kufuata usia.
Sawa.
Kwa maana ya kila watoto kufikia umri wa kujimudu hiyo kale,
Kila watu walikuwa wakifikia umri wa kuweza kujiumudu hiyo zamani,
ilikuwa wanapewa mashamba kwa vieneo vyao kwa kukuza uzao.
Walikuwa wanapewa maeneo tofauti ili kwa sababu mzao uweze kukua na watu waendelee kuwepo.
Basi kila mmoja alipofikia hatamu,
Kila mmoja alipofikia kutimizwa kwenye maisha yake,
walifanywa kugawiwa maeneo yao kama kupata urithi kwa sasa.
Waligawiwa maeneo na ndio ikawa sasa ni urithi kwa leo, kwa maana kila mmoja akawa amegawiwa kisehemu chake na akakaa na baadhi ya familia na watu wake.
Na kila eneo lililogawiwa kwa wakati huo,
Na kila eneo lililogawiwa kwa kipindi hicho
lilipata jina baada ya mrithi kuwepo.
Likapata jina baada ya yule aliyogawiwa kupata mazingira ya kuishi.
Basi waliishi kama ndugu,
Waliishi yao wakiwa ni ndugu,
kwa kutembeleana na kufahamiana,
na wakawa wanatembeleana na wanafahamiana kwa mambo machache,
lakini kila mtu akiwa na mke wake,
kila mtu akiwa na mke wake na kila mmoja akiwa na mazingira yake Na kupewa majukumu yake.
na kupewa majukumu yake.
Zamani mtu alikuwa anamuoa dada yake. Dunia ya zamani mtu alikuwa anamuoa dada yake kwa mwanzo wa maisha. Ilivyokuja kukua, agizo la Fumbakasa, makatazo yalivyokuja kukataza kwamba msiendelee pale mnapokuwa tayari mmeshakuwa koo 12 tofauti, basi ni kosa kubwa kukaa mnazaana nyinyi wenyewe kaka na dada, kwa sababu hichi kitu kilikataliwa kwa mtu wa kwanza kwa sababu kinajenga ubaguzi. Ndio maana watu wakawa wanatoka nenda kuoa kwa mjomba, wanaoa kwa shangazi, wanaoa. Lakini wewe oa popote, ujijue ule unamuoa ni dada yako. Dunia nzima, hata umeoa mwanamke wa Kifaransa.